Ni vizuri President William Ruto alisema misitu ifunguliwe, lakini tungependa kusema ile vitu tulikuwa tunataka aweke, asiweke vikwazo mingi ambayo tutashindwa hata kununua miti, hata hii watu wadogo, isikuwe ni kampuni zile kubwa kubwa zitapewa nafasi ya kukata miti peke yake. Hata sisi wakulima wadogo wadogo, wale wanapasua na paso, wale wanapasua na tinga, wale wako na udumaiza, hata wao waweze kupata kila miti ndogo ndogo, hata kama ni kidogo kidogo ni sawa. Misitu ilikuwa imefungwa, kazi ilikuwa ngumu kabisa, lakini sasa president amefungua, amefanya jambo mzuri, lakini tunataka alegeze vikwazo ndio kila mtu aweze kupata miti. Kitambo tulikuwa tunaweza kuandika watu wengi kabisa kwa sababu hakukuwa na masharti mingi, lakini saa hii masharti imekuwa mingi, watu tumefuta watu karibu 200, masomo limefungwa zingine hata ziko na madeni. Sasa tunasema president aangalie hapo kabisa.
Vile rais wetu William Ruto aliingia hapa, aliahidi kuwa misitu itafunguliwa na kwa kweli watu watapata kazi kwa ajili kazi ilikuwa imekosekana. Misitu yote ikifunguliwa, hata magari itakuwa busy sana. Kazi ilikuwa imeisha, watu wamekaa idle, lakini sasa watu watakuwa busy. Na tumegojea kuwa hiyo aliahidi itafanyika na itatendeka. Vijana wengi wamepotelea kwa pombe, wako idle, wengine wanatumia hata bangi juu hakuna kazi ambayo wanafanya. Lakini sasa wakikuwa busy watakuwa wanapakilia hata malori, pakilia mbao na miti pia.
Hebu niseme jambo ambalo ni kubwa sana nilisikia ni juu ya kufunguliwa kwa miti na misitu na kupatiwa watu ambao wako na masomo hapa Elburgon, na tunajua kwamba kweli hiyo ndio imekuwa industry ama njia ya mapato makubwa kwa watu wa Elburgon. Ile jambo tu ningetaka kusema ni kwamba katika ununuzi wa miti, kama ingewezekana His Excellency the President iweze kupangwa, serikali iwe na mipango maalum kama vile wanaweza kuuzia hata wale watu wa chini, maana tuko na watu wa chini, watu wa kiwango ya chini ambao hawawezi kununua plantation mzima ya miti na mamilioni. Wanaweza kuwa na pesa chache na bado wapate miti ndio waweze kujimudu. Hiyo ndio ingekuwa ni jambo nzuri sana. Tuseme misitu ilifugwa sana kwa sababu sehemu kubwa ilikuja ikafanyiwa kuwa settlement scheme na ilikuwa ni forest. Hiyo ni jambo moja ambalo lilipunguza idadi ya miti na misitu katika area hii. Ya pili, wakati huo kulikuwa na uharibifu mwingi wa miti na wizi mwingi wa miti, na huo ukafanya masomo yafungwe na kukae namna hiyo. Lakini nafikiria jambo hilo sasa limedhibitika vizuri na litaendelea vizuri.
President utufungulie kichaka kabisa.